Tunaingia katika sehemu yetu ya pili ya stori yetu Malipo ya Dhambi. Tunaanza pale tulipoishia, miaka 3 mbele. Baada ya hiyo miaka 3 sikumuona tena Isabela kuja gerezani kuniona. Sikuwa najua alipatwa na kitu gani mpaka kuacha kuja kunitembelea gerezani, na nilikaa mpaka nikamaliza kifungo changu cha miaka 20, na ndio juzi nilitoka jela. Baada ya kutoka jela sikuwa naelewa nitafikia wapi, wala sikuwa najua nitampatia wapi Isabela. Katika kutembea tembea bila kuwa na msimamo naelekea wapi, jioni ikaingia na nilijihisi nimechoka sana. Niliona kibaraza cha nyumba moja hivi na ndio nikaamua kwenda kujipumzisha hapo. Mpaka baadaye akaja binti na kunikaribisha nyumbani kwake. Ni binti mkarimu sana. Kwa siku hizi nilizokaa naye, sijaona shida yake, ila anaonekana ana uzungu mwingi sana. Lakini sasa hii picha ya Isabela imefikaje kwa huyu binti? Na Isabela wangu yupo wapi? Ni miaka 17 sasa sijamuona machoni kwangu. Nimeshatoka gerezani, natamani sana kumuona kipenzi cha moyo wangu. Alikuwa anajisemea mzee Simon. Jioni Jocelyn alikuwa yupo njiani anarudi nyumbani kwake. Simu yake ikaanza kuita, mpigaji alikuwa ni mama yake mdogo, akapokea. Halo Dodanika, shikamoo mama. Marhaba Jocelyn, hujambo? Sijambo mama. Nipo njiani nakuja nyumbani kwako. Kesho ni tarehe yangu ya kliniki. Oh, ni kesho kumbe? Ndiyo Jocelyn. Okay Odo. Karibu sana nyumbani. Asante sana. Mamdogo Danika akakata simu. Danika alikuwa na matatizo ya moyo na alikuwa na kliniki ya moyo kwenye hospitali iliyokuwa karibu na nyumbani kwa Jocelyn. Kwa hiyo kila ikikaribia tarehe yake ya kwenda kliniki basi huaga anaenda nyumbani kwa Jocelyn. Analala hapo na siku inayofuata anaenda hospitali. Akitoka hapo anarudi nyumbani kwake. Alifika nyumbani Jocelyn na kumkuta mzee Simon. Siku hii mzee Simon hakuwa na furaha sana. Alionekana akiwa na mawazo sana kichwani kwake. Alikuwa anamwaza Isabela. Jocelyn alipigiwa simu na mama yake mdogo kuwa tayari kashafika stendi na aende kumchukua na gari yake. Jocelyn akaenda stendi akamchukua mama yake mdogo na kwenda naye nyumbani kwake. Alipofika hakumkuta mzee Simon sebreni ambapo alikuwa amemwacha. Akaenda chumbani kwake kumwangalia, hakumkuta. Akaenda chumba cha wageni akamkuta akiwa amelala usingizi na mkononi alikuwa akashikilia picha ya Isabela. Jocelyn alichukua ile picha kutoka mikononi mwa Simon na kuiangalia. Mzee Simon akashtuka na kuinuka na akamkuta Jocelyn akiwa anatabasamu mwenyewe na kumuuliza mzee Simon, Mr. Simon, mbona umechukua picha mama yangu na kuja nayo huku? Mama yako? Akauliza mzee Simon huku anaiangalia ile picha mkononi mwa Jocelyn. Ndiyo, hii picha ni ya mama yangu. Mama yako mzazi? Ndiyo mzee Simon. Twende kwanza sebreni ukamsalimie mama yangu mdogo. Alikuwa anaongea Jocelyn huku kaanza kuondoka zake kuelekea sebreni. Mzee Simon alikuwa kama haamini alichoambiwa na Jocelyn, akabaki amekaa pale kitandani huku ameduaa. Hey Mr. Simon, njoo bana, mbona upo na mawazo sana leo? Eh? Nini unachofikiria kwani? Aliuliza Jocelyn huku anamwangalia mzee Simon kwa macho ya mahaba kwelikweli. Amna, kawaida tu, alijibu mzee Simon huku hamwangalii usoni Jocelyn. Lakini kama unajutia jambo, aliongea Jocelyn huku anamwangalia mzee Simon. Hamna, aliongea mzee Simon huku anashusha pumzi. Naomba usijutie kwa tulichokifanya jana, kwa sababu kimenivutia sana. Na usiku wa leo nahitaji tujiachie tena kama usiku wa jana, aliongea Jocelyn huku akiwa na furaha sana. Akamshika mkono mzee Simon na kutoka naye sebreni. Mamdogo Danika alikuwa yupo bize na kuchezea simu yake. Odo Danika, nimekuja kukutambulisha mgeni wangu, aliongea Jocelyn na Danika kainua kichwa chake. Danika na Simon wakabaki wanatazamana kwa mshangao sana. Jocelyn naye akawa anawashangaa huku anawauliza, vipi? Mbona mnaangaliana hivyo? Simon ni wewe? Aliongea Danika. Mzee Simon alishusha pumzi na kusema kwa sauti ya kinyonge sana, ni mimi Danika. Mamdogo Danika, unamjua Mr. Simon? Aliuliza Jocelyn huku akiwa haamini macho yake. Ndiyo Jocelyn, namfahamu Simon. Jocelyn alitoka mbio na kukimbilia chumbani kwake. Huko alijikuta analia sana, alilia mno na kujiona hana bahati kwa upande wa mapenzi. Kwa sababu alichokuwa anafikiria yeye ni kwamba mama yake mdogo Danika na Mr. Simon huenda walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi enzi hizo za ujana wao, na yeye alikuwa anataka atulie kwenye mahusiano na Mr. Simon kwa sababu hawa vijana walikuwa washamchosha sana. Hakuwahi kupata mapenzi ya kweli kutoka kwa vijana tangu aanze Tangu aanze nao mahusiano ya kimapenzi. Na baada ya kuwa na Mr. Simon akaona bora atulie na huyu baba mtu mzima, kwa sababu ni mtu mzima akashapitia mengi kwenye maisha yake. Hivyo basi lazima atatulia naye na wataishi kwa furaha sana. Sasa kilichokuwa kinamliza ni kuona Mr. Simon na mamake mdogo wanafahamiana. Bila shaka akajua kuwa hawa watu walikuwa na mahusiano ya kimapenzi kipindi hicho cha ujana wao. Kwa hiyo alikuwa anaona dalili za kumkosa Mr. Simon. Huku sebleni nako Simon na Danika walikaa kwenye sofa ili wapate kuzungumza mambo yao. Simon, sikutegemea kama naweza kukuona tena. Wewe acha tu Danika, aliongea Simon huku akionekana kutokuwa sawa hata kidogo. Vipi, ulimaliza kifungo chako gerezani? Na ilikuwaje mpaka ukafika hapa kwa binti yako? Alikuwa anauliza Danika. Simon akashusha pumzi na kusema, nimemaliza juzi kifungo changu na nimetoka gerezani. Kabla hatujaendelea na maongezi mengi, naomba niambie alipo Isabela. Aliongea mzee Simon. Oh, Simon, Isabela alifariki miaka 17 iliyopita. Amefariki? Aliuliza Simon huku katoa macho kweli kweli. Ndiyo Simon, amefariki Isabela wako. Ilikuwaje mpaka amefariki? Isabela alipata ajali ya gari, aligongwa akiwa anatoka kazini na alifariki hapo hapo baada ya kugongwa na gari. Da! Simon alijisikia maumivu makali sana ndani ya moyo wake baada ya Danika kumpa habari zile. Ndio maana nilikuwa simuoni tena kuja kunitembelea gerezani. Ndiyo Simon, Isabela amefariki muda sana na huyu binti Jocelyn ndio mtoto wenu. Jocelyn ndio mtoto wetu? Ndiyo Simon. Lakini mwanangu alikuwa anaitwa Jessie. Ndiyo, alikuwa anaitwa Jessie na hilo jina la Jessie ndio jina lake mpaka kwenye cheti cha kuzaliwa. Sasa imekuwaje mpaka akabadilishwa jina na kuitwa Jocelyn? Alikuwa anauliza Simon. Simon, naweza kusema ni story ndefu kidogo mpaka Jessie kuitwa Jocelyn. Naomba niambie kuhusu hiyo story. Jina la Jocelyn lilipatikana baada ya Isabela kufariki kwenye ajali. Mtu aliyemgonga na gari Isabela alikuwa ni mdada anaitwa Era. Yeye ndo alisimamia mazishi ya Isabela, aligharamikia kila kitu kwenye mazishi. Na baada ya hapo aliuliza kama marehemu aliacha familia. Tulimwambia kuwa alikuwa kaacha mtoto mmoja, alikuwa kaacha mtoto mdogo wa miaka 4. Era akasema kuwa anaomba amlee huyo mtoto, aishi naye kama mtoto wake. Sisi kama ndugu tulikubali Ela amchukue Jessie na kumlea kwa ahadi kuwa tutakuwa tunaenda kumwangalia mara kwa mara huko wanapoishi. Kweli Ela akamchukua Jessie na kwenda kuishi naye. Mimi ndio mara kwa mara nilikuwa naenda kumwangalia Jessie nyumbani kwa Era, nione kama anaishi naye vizuri. Lakini Ela hakuwa na shida na alikuwa anaishi na Jessie vizuri sana. Anamlea kama mtoto wake wa kumzaa kabisa. Sasa Ela alikuwa na mume pamoja na watoto. Alikuwa na watoto wanne ambao wote walikuwa ni wa kiume. Na mwenyewe alikuwa anatamani sana angepata mtoto wa kike, ila hiyo bahati hakuipata. Aliniambia kuwa tangu akiwa mdogo alikuwa analipenda jina la Jocelyn na alikuwa anatamani angepata mtoto wa kike amuite jina hilo, ila kwa bahati mbaya hakubahatika kupata mtoto wa kike. Hivyo aliniomba amuite Jessie jina hilo la Jocelyn. Mimi sikukataa kwa sababu ni jina tu. Alafu jina la mtoto ambalo alipatiwa na wazazi wake lipo kwenye cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo nilikubali amuite hilo jina lake ambalo alikuwa analipenda sana.